Naam, saa 2 na dakika 18. Hii ni Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Moses Mohamed yuko tayari hapa kwa ajili ya kutupitisha katika mitandao ya kijamii kunani huko. Moses, habari asubuhi.
Salama salama Faraja, sijui za kwenu zikoje?
Tunasema tumepata upendeleo
Aha, kwa sababu tuko hai na wazima na tuko kazini kama hivi.
yeah, kwa sababu hatuna mchango wa kuwa hivi tulivyo.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Nimemwona Betty leo. Unajua imekuwa ni muda kidogo hatujaonana.
Alikuwa yuko self isolation.
Aise.
Mambo Moses, habari?
Salama, habari za kwako Betty?
Salama tu. Naona unang'aa asubuhi.
Namshukuru Mungu kama alivyosema Faraja kwamba ni upendeleo.
Mm,
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo nataka nikwambie Faraja ni kwamba Betty ananidai pesa taslim kabisa.
Anakudai.
Kwa hivyo ili swala la kumuona leo tu hivi sasa unaanza kufikiria
Ikakutia mashaka.
nianze naye vipi Betty ili maswala yale ya madeni tuyaweke pembeni kidogo.
Unaweza ukamwambia tu mazingira ya corona bana, hebu tusubiri kidogo.
Tuna jambo la kitaifa kwa wakati huu kwanza, ama swala la madeni nimeweka pembeni kwanza.
kwa kweli.
IMF ulikuwa unazungumzia mwanzo, pamoja na lile ambalo umelisema, lakini pia kuna taarifa wamezipa ahueni nchi 19 za Afrika kutokulipa madeni yao katika kipindi cha miezi 6, ili hizo pesa ambazo zilipaswa kulipa madeni ziweze kuwa channeled ama zipelekwe katika mapambano dhidi ya COVID-19.
Aha.
Kwa hiyo hata Betty pia afikirie kwamba tuna jambo la kidunia.
Haya.
Faraja, mitandaoni taarifa kubwa kama ulivyotangulia kusema awali ni masuala mazima ya COVID-19, na taarifa tunayoanza nayo ni kuhusiana na kinachoendelea hapa nchini.
Vizuri.
Kupitia ukurasa rasmi wa Wizara ya Afya hapa nchini, jana ilitoka taarifa kwamba sasa idadi ya wagonjwa hapa nchini imeongezeka. Wagonjwa wapya 29 wamethibitika, na hiyo inapelekea idadi rasmi jumla kuwa wagonjwa 88 hapa nchini. Na kwa muktadha huo ni jambo tunarudi tena pale pale tunapozungumza kwamba ni jambo sasa la watu kuchukua tahadhari katika maana ya umakini mkubwa, sio ile kwa lugha ya kigeni wanasema business as usual. Kuna mahala Morogoro, taarifa tulipata wiki iliyopita, mkuu wa wilaya alikuwa amepita sokoni akasema kwamba kuna watu wameweka ndoo za maji zikiwa tupu, hazina maji.
Moja tuliona Mwanza pia.
Nyingine tuliona Mwanza. Sasa unajaribu kuona ni kwa kiasi gani watu wanafikiri kwamba hili ni kama jambo la mchezo hivi, lakini sio mchezo, kwa sababu kuna taarifa ulikuwa umeizungumzia kuhusiana na Marekani. Baadaye nitakupitisha kuonesha ni kwa kiasi gani vifo namna vilivyo mpaka hivi sasa Afrika, maambukizi yakoje na hali nzima namna ilivyo. Kwa hiyo hiyo unayoiona hapo ni taarifa kutoka Wizara ya Afya kama unavyoiona hapo Faraja, ikiwa inasema kwamba kati ya tarehe 14 na 15 watu 26 ama maambukizi 26 mapya yamethibitika. Sasa unapopata maambukizi 26 kwa mpigo, Faraja, hicho ni kitu ambacho kinapaswa kushughulisha akili zetu, hususan katika hii harakati nzima ya kupambana na huu ugonjwa. Lakini tukitoka katika Wizara ya Afya Tanzania, moja kati ya mijadala mikubwa mlikuwa nao mwanzoni kidogo, lakini jana tuliutazama sana, ni kuhusiana na hatua ya Rais wa Marekani Donald Trump kusimamisha mchango wa Marekani katika kuchangia Shirika la Afya Duniani WHO. Jana tulisema kwamba Marekani ilikuwa imetoa dola milioni 400 katika bajeti yake ya mwaka jana, ambayo ni asilimia 15 ya bajeti yake. Sasa kitendo hiki kimepokewa vipi? Nitakupeleka katika maoni ama mitazamo kadhaa kutoka kwa watu wakubwa ama wazito katika hii dunia na namna vile ambavyo wamepokea. Nikianza na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Moussa Faki Mahamat. Yeye anasema kwamba the US government decision to suspend funding to WHO is deeply regrettable. Hatua ya serikali ya Marekani kusitisha mchango wake katika shirika la afya duniani ni jambo la kusikitisha sana. Today more than ever the world depends on WHO's leadership to steer the global COVID-19 pandemic response. Katika wakati huu ndiko ambako zaidi ya wakati mwingine wowote ule WHO ina uhitaji sana huo mchango wa Marekani katika kupambana, katika kuongoza mapambano dhidi ya vita vya COVID-19. Our collective responsibility to ensure WHO can fully carry out its mandate has never been more urgent. Katika nguvu yetu ya pamoja, ushirikiano wetu wa pamoja kuhakikisha kwamba WHO inafanya yale majukumu yake kwa ufanisi mkubwa sana, hapajawahi kuhitajika wakati kama wakati huu wa hivi sasa. Sasa huyo ni mmoja, Moussa Faki Mahamat, mwenyekiti wa Afrika, Umoja wa Afrika AU. Lakini kutoka kwake tena nikupeleke kwa rais mstaafu wa Marekani Carter. Yeye anasema nini? Anasema I am distressed, yani nimefadhaishwa.
Huu ni ukurasa rasmi wa nani? Jimmy Carter?
Wa NBC News, moja kati ya mashirika ya utangazaji kule nchini Marekani.
NBC. Okay.
Anasema I am distressed by the decision to withhold critically needed US funding for the WHO, especially during an international pandemic. WHO is the only international organization capable of leading the effort to control this virus. Faraja, ugundue kitu kimoja kwamba anaposema WHO is the only international organization, lakini nyuma yake ametumia neno during an international pandemic. Hiyo neno international linapojirudia mara mbili, tafsiri yake ni nini? Hili ni janga la kimataifa, na kila nchi huwa inakuwa ina ima wizara ama ina taasisi ama ina chochote kile ama idara ambayo inashughulika na masuala ya afya, lakini taasisi ya kimataifa ambayo ina uwezo wa kushughulikia hii pandemic ama hili janga la dunia ni WHO, kwa sababu
Ndio. Yaani kama nakuelewa sasa, ina maana wizara yetu ya afya pamoja na kwamba inashughulika katika level ya kitaifa, inasubiri miongozo ya WHO.
ndio kabisa kabisa miongozo ya WHO, lakini pia misaada mbalimbali. Yani unajua ni janga la kimataifa, na tunafahamu kwamba katika maisha yetu ya kawaida hizi nchi ama wananchi huwa tuna kwenda huku na kule katika kufanya shughuli hizi na zile. Sasa hili ni jambo la kimataifa hivyo. Kwa hiyo unahitaji taasisi ya kimataifa yenye uhuru wa kuhudumia watu wote kutoka kote iweze kushughulika na hili. Vinginevyo tungekuwa na mfano umetoa wizara yetu ya afya. Maanake ni kwamba Wizara ya Afya ya Tanzania ingekuwa labda na namna yake ya kukabiliana na hili.
Yaani kila nchi ingekuwa kivyake vyake,
Ingekuwa kivyake vyake, ingekuwa ni tatizo kubwa zaidi. Unajua, mnapokuwa hata watu wawili ni lazima mtu mmoja awe kiongozi ili muweze kufika safari yenu.
kama Betty anavyokuongoza anapokudai.
Asante sana Faraja. Tafadhali Faraja, tuna jambo la kitaifa. Embu tuache bwana. Sasa tukiachana na alichokisema rais mstaafu wa Marekani, twende katika kile alichokisema Bill Gates. Nitakupeleka huko, lakini kidogo tutazame kilichotokea Kenya. Faraja, tarehe 10 ya mwezi Aprili, mmoja kati ya watu ambao pengine si maarufu katika masikio na macho ya wengi, anaitwa Ken Walibora, aligongwa na gari ama alipata ajali.
Inadaiwa. Imethibitika? Aha.
Imethibitika kwa sababu jeshi la polisi nchini Kenya linasema kwamba dereva wa matatu, ni daladala za kule Kenya wanaita matatu, aliyemgonga alikwenda polisi siku hiyo kwenda kuandikisha maelezo kwamba amepata ajali, kuna mtu amemgonga.
Lakini Mboze, huyu aligongwa akiwa na gari yake pia au aligongwa akiwa anavuka barabara?
Anavuka barabara.
Maanake kuna hoja kwamba gari yake haijulikani ilipo, au nimeachwa kidogo na taarifa
Ndio. Kwa wakati huu napenda nibaki katika taarifa iliyopo kwamba huyu dereva alikwenda kuandikisha maelezo kwamba alimgonga mtu na baadaye akapata dhamana ya pesa ya Kikenya shilingi 10,000 akatoka.
ilo sawa.
Wakati huo Walibora alikuwa amepelekwa hospitalini kwa ajili ya kuuguzwa. Sasa jana Walibora amefariki dunia. Aligongwa tarehe 10. Kwa hiyo kutoka tarehe 10 mpaka jana tarehe 15 Walibora akawa amepoteza uhai wake. Sasa kwa nini leo hii tunamtazama Walibora? Ken Walibora alizaliwa mwaka 1964 na amefariki mwaka 2020. Ukiacha hiyo picha, pembeni yake unaona picha za vitabu vitatu: Siku Njema, Damu Nyeusi, lakini pia Ndoto ya Almasi.
Aha. Ndoto ya Almasi.
Hivi vitabu vyote vimeandikwa na Ken Walibora. Sasa ukiacha hiyo, nikwambie kwamba sisi kama waandishi wa habari, kwa nini tuko naye hapa Walibora ili hali pengine Watanzania wengi hawamfahamu?
Ken Walibora alikuwa ni mwandishi wa habari kuanzia mwaka 1996 mpaka mwaka 1999, akiwa ni mtangazaji wa taarifa ya habari, mhariri wa taarifa ya habari, lakini pia mfasiri ama translator katika shirika la utangazaji la Kenya, KBC.
KBC.
Mbali ya miaka hiyo, manake hapa alihudumu katika kipindi cha miaka mitatu, mwaka 1996 mpaka mwaka 1999. Akatoka kidogo hapo akafanya shughuli nyingine, lakini mwaka 1999, kumradhi, hakutoka kufanya shughuli nyingine, alitoka KBC akaenda Nation Media Group. Nation Media Group ndio wamiliki wa kituo maarufu cha The Citizen cha pale nchini Kenya. Pale pia alikuwa ni mtangazaji wa taarifa ya habari kwa lugha ya Kiswahili, lakini pia moja kati ya waandishi waandamizi hapo nchini, hapo katika Nation Media Group, na alihudumu pale mpaka mwaka 2004. Sasa mbali ya kufanya hizo kazi, Ken Walibora ameandika kama mwandishi wa habari. Hii ni changamoto pia kwetu tuitazame, mimi na wewe Betty na wengineo. Ameandika zaidi ya vitabu 40 katika kipindi chote cha uhai wake. Ameandika zaidi ya vitabu 40.
40.
Na wakati huo huo ameshinda tuzo nyingi, ikiwemo tuzo ya Jomo Kenyatta Literature Prize mara tatu, akishinda mara ya kwanza kupitia kitabu chake cha Ndoto ya Amerika. Katika hivyo vitabu ulivyoviona hapo, hicho kilichoshinda tuzo chenyewe peke yake hakipo. Kwa hiyo hii inakuonyesha, inakupa taswira ni kwa kiasi gani alikuwa ni mwandishi mkubwa. Kwa hiyo alishinda hiyo tuzo ya Jomo Kenyatta Literature Prize mwaka 2003 kwa kupitia kitabu cha Ndoto ya Amerika. Akashinda tena mwaka 2009 kupitia Kisasi Hapana. Lakini akashinda tena mwaka 2015 kupitia kitabu kinachoitwa Nasikia Sauti ya Mama. Nitasema kwamba ni mmoja kati ya watu ambao bado hawana bahati ya kusoma maandiko yake, katika maana kwamba sijasoma bado, sijabahatika kusoma kitabu chochote.
Maana ndio kwa swali linalokuja.
Wewe umeshawahi kusoma kimoja?
Kimoja.
Hongera sana Faraja.
Kipi?
Kitabu kipi umesoma?
Faraja kipi?
Ndoto ya Almasi.
Tupe muktasari kidogo.
Asante sana Betty.
Muda uturuhusu. Ila kwenye swala la tuzo, kwenye tuzo nimemzidi.
Ndio.
Ana tuzo ngapi unasema?
Nimekwambia hizo ni tuzo tatu tu za Jomo Kenyatta Literature Prize. Sijakutajia tuzo nyinginezo Faraja.
Okay.
Unaposema umemzidi tuzo, tafadhali rudi kafanye, wanasema do your homework.
Sasa lakini mimi sijataja za kwangu pia.
Sasa wewe Faraja, wewe Faraja, wewe bwana.
Au kwa sababu ni mimi tu umenizoea.
Hongera Faraja anyway. Kimsingi unapokuwa unafanya kazi, kwa mfano kama sisi waandishi wa habari, na pengine ukawa mwandishi wa vitabu na kazi nyingine zaidi ya hapo, hicho ni kitu cha kufanyiwa kongole.
Kongole.
Naam.
Nafikiri unarudi kwenye habari nyingine za masuala ya corona.
Ndio.
Nimechukua hii statement ya mwisho, mti mkuu ukianguka ndege huwa mashakani.
Naam. Ndege huwa mashakani.
Nikaakisi hoja ya WHO kwamba katika kipindi hiki WHO ikianguka ndege kwa vyovyote wanaweza kuwa mashakani.
Naam. WHO ikianguka, lakini pia kama Marekani akiwithdraw, akiendelea kusimamia hiyo hoja yake ya kuondoa huo ufadhili wake, tafsiri nyingine tena inarudi tena hapo hapo kwamba dunia inaweza ikawa sasa mashakani sana.
Hiyo hoja maana yake ni kutikisa mti mkubwa. Haya.
Nikikurejesha sasa katika mitazamo ya watu wakubwa kuhusiana na hatua ya Rais Donald Trump kuondoa ule ufadhili. Huyo ni Christiane Amanpour, mmoja kati ya waandishi wa habari wakubwa wakongwe duniani. Sikwambii tu hapa nchini. Ameshafanya kazi sana na shirika la utangazaji la CNN, amefanya kazi na Al Jazeera na mashirika mengine. Yeye anasemaje? Anasema kwamba kupitia ukurasa wake wa Twitter anasema, defunding WHO in the middle of a pandemic is like pulling the plug on firefighters in the aftermath of 9/11. Kuacha kuisaidia WHO ama kuwaondolea huo ufadhili WHO katika kipindi kizito kigumu kama hiki ni kama vile kuwaondolea uwezo firefighters, watu wa zima moto na uokoaji, katika, unajua, baada ya kutokea ajali ama yale matukio ama mashambulizi, yes, ya hiyo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2001 katika New York, tunafahamu hicho kitu kilipotokea.
Ya September 11.
Yeah.
Sasa nasema shambulio lile.
Shambulio la Osama bin Laden
Sasa katika muktadha kama ule, maanake ni kwamba unawahitaji sana watu wazima moto na uokoaji kwenye wakati wa mlipuko.
kwenye wakati wa mlipuko. Sasa wewe unachomoa plug ya moto,
Unapochomoa plug kwa wale watu
manake unataka moto waunguze na wao.
wao na hao wengine wote waliopo katika eneo hilo, maanake kwa makusudi unataka sasa hawa watu wote waathirike. Ndio tafsiri yake Christian Amanpour.
Yeah.
Na kutoka hapo hebu tumwangalie Bill Gates, yeye amesemaje? Yeye anasema halting funding for the World Health Organization during a world health crisis is as dangerous as it sounds. Yani hivyo hivyo unavyoisikia hatari yake, hivyo hivyo unavyoihisi, hivyo hivyo unavyojaribu kuiona, visualize, ndivyo ilivyo hiyo hatari. Their work is slowing to spread of COVID, the slowing the spread of COVID-19, and if that work is stopped, no other organization can replace them. The world needs WHO now more than ever. Rais Carter alitumia hilo neno more than ever alipokuwa anazungumza kwamba kuliko wakati mwingine wowote.
More than ever. Wowote.
Sasa
Bill Gates na Melinda nao ni wachangiaji wakubwa wa WHO.
yes, ulikuwa unatoa hizo takwimu mwanzo na nikawa nasikia faraja kama jina lako lilivyo.
Unavyosema now more than ever ni hata pia unajua watu wameweza kuwa na ile akili kwamba jamani, shirika la afya nalo lipo.
Naam.
Watu wengine pia walikuwa yani ile akilini hawakuwa
Hawalijui.
Naam.
wanalo kichwani, unajua ile.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo hata watu wameweza kujua kwamba kumbe kuna WHO, kumbe ni shirika la afya duniani.
Naam. Naam.
Kwa yani now more than ever ni kweli kabisa tunalihitaji kwa hali
Ni sana kubwa
Ya juu zaidi.
ya juu sana.
sana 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 Beti. Sasa tuombe Mungu kwa sababu jana nilikuwa namsikiliza mmoja kati ya madaktari kutoka Marekani ambaye alikuwa anazungumza na Ivona Kamuntu wakati wa Azam News. Akawa anasema kwamba uamuzi aliochukua Trump kwa wakati huu tunauita wa muda, temporary. Na yeye sio mwamuzi wa mwisho katika hili, ni mpaka warudi katika bunge la Congress. Unajua Marekani wana mabunge yale mawili. Sasa kuna bunge lile la Senate na kuna bunge lile la Congress. Kwa hiyo anasema kwamba huu uamuzi ni mpaka uje uwe reviewed, upitiwe na bunge la Congress. Kama wakiuidhinisha, ndipo hizi pesa sasa hazitokwenda tena. Kwa hivyo kama hivyo ndivyo ilivyo kwa mujibu wa taratibu za nchi yao, tunatarajia kwamba hili litakuwa na mjadala mpana na tunaomba kwa Mungu kwamba tusifike huko.
Ila kingine ambacho kimefunguka kufanya watu watafakari ni inaonekana Marekani ni mchangiaji mkubwa na orodha nyingine inafuata pale watu wakiendelea kupungua.
Naam. Ndio.
Kuna nchi nyingine hazichangii kabisa.
Naam.
Kuna hoja itakuja tu kwamba hivi utaratibu wa kufund WHO ukoje? Kwa hiyo kuna mjadala mpya hapa, kwa nini hawa watoe kidogo, huyu atoe nyingi na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Na tunakuwa na utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba hakutakuwa na, yani mmoja, hakutakuwa na mwenye nini turufu ya kwamba bila mimi ninyi wote mtateteleka.
Ya, naam.
Bila shaka
Ni kweli Faraja, kwa sababu huo ni mjadala mzuri. Sina uhakika sana, lakini kwa mfano najaribu kufikiria tu, kuna swala zima la kipato ama ile hali ya nchi kiuchumi, msuli wako wa kiuchumi katika maana kwamba WHO ni ya kwetu sote duniani, lakini kama wewe una nguvu zaidi ya kiuchumi, kipato chako wewe kama nchi A ni kwa mfano katika kawaida tuchukulie ni 10,000.
msuli wa kiuchumi wanaita.
Mimi nchi B kipato changu ni 300. Unajua tukisema tunatoa kila mmoja 10% ya kipato chake, mimi katika 300 nitatoa 30.
Yani 10% yako itakuwa kidogo.
Naam.
Sasa mbona hatumuoni China kwenye hiyo kiwango walau cha
Faraja umesema kwamba kuna mjadala utakuja. Watu wa mjadala watakuja watajadili. Sasa Faraja, nikupeleke katika ukurasa wa Afrika. AU, ukurasa wao rasmi wa kutoa taarifa kuhusiana na COVID-19. Wenyewe unasemaje ama unatupa taswira gani? Ukitazama Faraja, unasema kwamba katika nchi za Afrika kesi zilizoripotiwa ama Watu waliothibitika kupata maambukizi ni watu 16,285. Na tahadhari kidogo, hii taarifa ni ya saa 19 zilizopita.
Saa 19 zilizopita.
Naam.
Ndio maana nilikuwa kidogo naangalia ya sasa, naona tayari kuna mabadiliko.
Naam, na wenyewe kama wenyewe bado walikuwa hawajaweka, muda mchache niliotoka kupitia kutoka kwao walikuwa bado hawajaweka, labda kama wameweka katika muda mchache zaidi kabla mimi kuingia hapa. Lakini kwa taarifa yao ya saa 19 zilizopita ni kwamba katika nchi za Afrika watu ambao wamepata maambukizi mpaka hivi sasa ni 16,285, lakini wakati huo huo vifo vikiwa ni 874 na watu waliobahatika kupona ni watu 3,142, na wamekuonesha hapo kupitia hiyo ramani maeneo na mgawanyo wa hali namna ilivyo, na taarifa za kina kabisa zimeoneshwa hapo. Kwa hiyo kila mmoja ambaye ana wasaa mzuri wa kuweza kupitia na shauri apite katika Africa CDC kwa jina la Twitter kwa ajili ya kupata hizo taarifa kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 na hali ilivyo katika bara la Afrika. Na tuliposema ni saa 19 zilizopita, maana yake ni kwamba hii ni taarifa inayohusiana tu na Aprili 15 mwaka 2020. Kwa hiyo kwa Afrika hali iko hivi.
Kwa hiyo katika hizi nchi ambazo naona ile red imekolea sana, imeenda kwenye damu ya mzee,
Imekolea sana na
Naam.
unaweza ukasema hiyo. Maana ndio hali mbaya zaidi.
Naam. Naam. Na kama unavyofahamu kwenye Faraja, jiografia ya zamani wakati bado watoto wadogo tulikuwa tunasoma hii ufunguo. Kwa hiyo ufunguo hapo, aha, Faraja umecheka kidogo.
Unaonesha
Hii sio ufunguo ule wa kwako.
ule wangu ni wa maisha, huu ni wa maelekezo.
Ule wa elimu. Yes. Wa maelekezo kwamba rangi gani ina tafsiri gani katika hiyo ramani hapo.
Ndio.
Na kutoka hapo sasa nikupeleke katika hali ilivyo nchini Kenya. Kwa nini Kenya? Wakati fulani kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiniuliza hayo maswali. Kwa nini Kenya? Faraja, nimetoa hali ilivyo kwa nchi ya Tanzania. Mbali ya kwamba tuna wagonjwa waliothibitika 88, vifo mpaka kufikia siku ya jana tulikuwa tunavyo vifo 4. Sasa Kenya kwa nini? Kwa sababu katika Afrika ya Mashariki tuna nchi ya Tanzania, tuna nchi ya Kenya, tuna nchi ya Uganda, tuna nchi ya Burundi, tuna nchi ya Rwanda, tuna nchi ya Sudan Kusini. Katika Afrika Mashariki, Kenya ndio nchi ambayo inaongoza kwa vifo. Yenyewe mpaka hivi sasa ina vifo 10 vinavyotokana na COVID-19.
Lakini pia ndio inayoongoza kwa waliopona, au kwa sababu walioambukizwa ni wengi pia zaidi
Sasa yale masuala ya asilimia ndio, lakini kama unavyosema Faraja, ndio pia inaongoza kwa idadi ya watu ambao wamethibitika kuwa na ugonjwa, lakini pia inaongoza hata kwa idadi ya watu ambao
wanapona.
wamepona. Kwa hiyo wenyewe kwa bahati nzuri wanaongoza katika maeneo yote. Jiji la Nairobi linaendelea kuongoza kwa maambukizi. Hii ni lazima itupe taswira fulani sisi wote. Nairobi ni jiji la aina gani? Lazima tujue kwamba moja ni mji mkuu wa Kenya, lakini ni jiji la kibiashara zaidi. Kwa hiyo tuone mwingiliano mkubwa wa watu.
Kuna mwingiliano ni mkubwa.
Kwa hiyo watu wajaribu kuchukua hizi takwimu na kuzifasiri katika maeneo yao.
Walipofanya hivi, na yenyewe inaitwa lockdown, walipozuia kuingia wala kutoka ndani ya jiji la Nairobi, nilishuhudia baadhi ya Wakenya, yani manake lile tangazo halikutoa nafasi ya watu kujiandaa.
Ndio. Naam.
Kwa lilipotoka tu kuna watu walikuwa katikati ya safari kuingia, wakakutana na vizuizi. Kilichotokea pale, yani mtu anasema mimi lazima niingie, sina namna.
Niingie, sina namna. Sasa hali iko hivyo na kufikia wagonjwa 10 ilikuwa ni jana wakati hiyo taarifa ilipokuwa inatolewa, wakasema kwamba COVID-19 death toll hits 10 with 225 cases confirmed. Kwa hiyo wakati huo wagonjwa 12 walikuwa wameruhusiwa siku ya jana. Kwa hiyo hiyo namba ya recoveries jana kutoka iliyokuwa awali ndio ilishoot kufika watu 53, na ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Ndio ikapanda mpaka rangi ya kijani inanipa matumaini.
Tunamwomba Mungu zaidi.
Iendelee kupepea hivyo hivyo. Lakini twende Afrika Kusini.
Hii si Afrika Kusini, eh?
Kumradhi, kabla kwenda Afrika Kusini tuangalie hali ilivyo nchini Marekani. Ulikuwa unazungumza mwanzo kuhusiana na Marekani. Sasa kwa mujibu wa NBC News, shirika la utangazaji la kule Marekani, wenyewe wanasema kwamba sasa watu waliothibitika kuwa na maambukizi nchini Marekani ni 615,000.
Hapa ni saa 8 zilizopita.
Hizo ni saa 8 zilizopita. Wakati huo huo watu waliofariki ni watu 31,204. Lakini pia wakiendelea kuzi Faraja, tunahitaji ile kukurahisishia kuelewa hizi takwimu zilivyo.
Aha.
Ehe. Miji ambayo ina maambukizi makubwa inayoongoza ambayo ni miji sita: jiji la New York, New Jersey, Massachusetts, Michigan, Pennsylvania pamoja na California. New York ikiongoza kwa kuwa na idadi ya watu 203,461. Sasa unajua katika watu 615,000 watu 200,000 wanatoka peke yao katika jiji la New York. Hiyo lazima ikupe tahadhari kubwa sana kama wewe ni mkazi wa hilo jiji la New York. Ndio yale yale ambayo tulikuwa tumezungumza mwanzo hapa muda mfupi kwamba unapozungumzia Nairobi ni jiji la aina gani, kwa nini maambukizi yako juu. Nafikiri hivi vitu vinakuwa vinashabihiana wakati fulani.
Social distance.
Sasa Faraja, kuna hili jambo la social distancing. Unajua tunatumia hivi sasa.
Ambalo tumelizingatia sana mimi na Betty.
Bana, watu wanatakiwa wazingatie social distance, social distance. Lakini WHO wamekuja wamesema kwamba tusitumie sana social distance, tutumie physical distance na sio social distance.
Distance. Aha, kuna tofauti ya hivi vitu, eh?
Kuna tofauti katika hivyo vitu.
Physical distance, social
Tofauti ni ipi sasa hapa?
Distance.
distance, social isolation.
Naam. Nitakueleza Faraja.
Faraja, vipi?
Nitakueleza kwa kina kidogo.
Ehe.
Physical katika tafsiri sio rasmi ya Kiswahili ni ile miili, kama miili, yani kitu ambacho kinashikika hivi.
Yani kama sisi na wewe mimi, physical.
Kama sisi, mimi na wewe, mimi ni physical structure.
Physically.
Naam. Sasa basi sisi tusikaribiane sisi kama miili.
Aha, sasa naelewa.
Naam. Lakini unapozungumzia social distancing kwa fasiri ambayo WHO wanasema inafasirika hivyo, ni kama kusema ule ujamii wetu sasa ubaki kuwa mbali.
Umekwisha.
Yes. Tunauua ule ujamii wetu. Kumbe kinyume chake ule ujamii wetu ndo unahitajika sana.
Aha.
Ni lazima mimi, naam.
Solidarity, ndio alikuwa anasema Adhanom wa WHO. Anazungumzia umoja.
Naam.
Sasa umoja hauwezi kuwepo kama tunasisitiza social distance.
Kabisa. Kabisa Faraja.
Kwa hiyo tunaweza kuwa na umoja hata kama physically tuko mbalimbali.
Naam. Tuko mbalimbali kabisa. Faraja wewe.
Umeona kama nina akili?
Kwa hiyo wanaomba watu watumie zaidi physical distancing kuliko kutumia social distancing.
Social distance.
Naam.
Safi. Hii umeichukua Betty.
Physical distancing.
Muhimu zaidi.
Sawa.
Haya.
Nilikuwa natamani nikupeleke kule Afrika Kusini, lakini nahisi kama hiyo taarifa
Mambo sio vile.
kama hiyo taarifa inaweza ikakosekana hapa, lakini naam, umetutupa mkono.
Si mbaya, si mbaya hata hivyo muda wetu nao umetaradadi.
Faraja, ninashukuru sana kwa fursa hii ya kuwepo hapa.
Na sisi tunakushukuru zaidi na hasa kwa elimu hii ya mwisho ya physical distance kuliko social distance.
Yeah, physical distancing.
Nafikiri sasa wataalamu wa Kiswahili tutafute neno la Kiswahili.
Hata ya lockdown mi sijapata sija tueleze.
Lockdown. Tutaongea na Charles Hilary na timu yake akina Majid Mswahili watuambie social distance, physical distance.
Kwanga.
Lakini hii ya social distance muhimu sana kujua. Maana mtu unaweza ukajikuta unaua ujamaa kabisa, unaua undugu kwa sababu tu ati sitaki kumsogelea Betty, basi urafiki unakwisha.
Naam. Faraja, ilikuwa ni faraja kubwa sana kuwepo hapa.
Nasi tunakushukuru sana Moses Mohamed.
Asante sana.